Lastborn wa taifa Wema Abraham Sepetu ameendelea pia kutusogezea mfululizo wa clip za video ambazo kiukweli sisi wenyewe zimekuwa zinatuchanganya, ukiachana pia na yeye mwenyewe ambavyo amekuwa anadai kwamba sometime labda ni ukarimu wake tu, vile ambavyo yupo, vile ambavyo anakuwa humble anapokutana na marafiki zake hawa wa kiume, vile ambavyo wanatumia advantage ya upole wake na ustaarabu wake kufanya kitu chochote ambacho wao huwa wanahisi kinaweza kikawasogeza kwa namna moja ama nyingine. But kwenye hii hapa kila mtu nafikiri amekuwa anajiuliza kwamba huyu ndio Shemela mpya au ndio ule urafiki ambao tumeona, kwa sababu juzi kati tu hapa nafikiri tuliona kitu gani ambacho kilimkuta yeye pamoja na blaza yetu wa kuitwa Mr. Chocolate Flavor, rais huyu hapa, rais wa Masharobalo. Juzi kati hapa naamini kuna video clip ambayo wewe uliiona akiwa Wema Sepetu pamoja na Bob Junior wakiwa kwenye hizi hizi momenti za kukiss, kukumbatiana, hagi na vitu kibao kama hizi hapa. Moja kati ya kitu ambacho pia mimi nimekigundua ni kwamba Abraham Wema Sepetu mwenyewe anapenda sana hizi mambo za kukumbatiana kumbatiana anapokutana na watoto wa kiume. By the way pia huu nafikiri mnaitaga uzungu wenyewe, lakini ukimtizama ujamaa hapa namna ambavyo yuko, kwanza ni jamaa ambaye nafikiri hili tendo la yeye kumkumbatia kumbatia Wema, jamaa kama kimawazo hivi tayari limeshampeleka mbali. And kama kweli Wema Sepetu yuko na mwanaume tofauti na huyu jamaa ambaye tunamuona hapa, kwa sababu hii ya leo mimi nafikiri kwa upande wangu imekuwa too much. Ni at least ile ambayo waliposti yeye akiwa pamoja na Bob Junior ilikuwa ina afadhali fulani hivi, lakini hii hapa ambayo yuko na bro hapa naona kama kaupiga mwingi sana, yani kama yuko na bebi wake kama ambavyo mwenyewe alitufahamisha kwamba na mahusiano yake, na akamkanya sana Bob Junior kwamba asizungumze aliyokuwa anayazungumza kwamba yeye na Madam tayari wana mahusiano kutokana na ile clip ambayo ilikuwa imetembea sana mtandaoni. Akasema bebi wake akiona na vitu kama hizo hapo, kuna namna ambavyo atajifeel vibaya. Unajua, unakuta mtu anasimamia kodi na vitu kama hizo hapo, kusimamia lifestyle, anatoa cash, alafu anakutana na video kama zile za kina Bob Junior, caption kali akisema na mdate fulani na hivi na hivi, kwa zinakuwa zinakata steam kidogo. Sasa nimekuwa najiuliza kupitia hii video clip ambayo ameiposti leo, kwamba kama kweli jamaa yupo na anapokutana na hizi mambo anakuwa anajisikiaje. Kwa mfano hii video clip ambayo leo imekuwa inatembea sana mtandaoni, nafikiri ni moja kati ya swali ambayo mimi nimejiuliza binafsi kwamba madam mwenyewe amekuwa anadai kwamba labda ule ucheshi wake na nini. Sasa kutokana na vitu ambavyo vimemkuta hapa katikati kati yake yeye na Bob Junior, inawezekana hajajifunza na hajaitumia kama elimu. Mara hii hapa nimeona kwenye comment za watu wengi wamezungumza pia kwamba kwenye hili hata ikitokea madamu umeamua kusikitika ama kulia kama ulivyofanya juzi kati kwa kudai kwamba watu wanatumia nafasi yako vibaya, ule upole wako na nini. Kwenye hili naona kama watu wamejaribu kukataa hivi kwamba kwenye hili hata kuelewa, kwa sababu unaacha watu wanafanya vile ambavyo wanajisikia wanapokutana na wewe na hauna namna ya kujifunza kutokana na matatizo pia ambayo umeyapata juzi kati. Nafikiri hii hapa nimeunga hoja pia, ni aina za comment ambazo mimi nimekutana nazo, baadhi ya raia wakijaribu basi kutoa ya moyoni juu ya hizi tabia za Wema Abraham Sepetu. Nafikiri hapa kilichobaki ubro hapo kimtizama pembeni yake, though pia kuna wana hapa pembeni wanasema ujamaa mbona kama sio mwenzetu hivi, kalegea sana au vipi? Lakini inawezekana pia bro amelegea kwa sababu yuko na sukari ya TZA, mtoto mzuri Wema Sepetu. Unajua ukifuatilia celebrity wengi ambao wamekuwa wanakuwa karibu na Sepetu wenyewe wanasema ukiwa karibu bwana na Wema ukimkumbatia hivi ananukia vizuri sana. Lakini pia mtoto fulani mlaini. Kwa hiyo kama wewe mtoto wa kiume uko timamu kabisa umekamilika, ukimhold hivi unaweza usitamani kabisa ile kumwachia. Kwa hiyo inawezekana bro ameregea kutokana na hizi mambo hizi. That's why mimi nimezungumza pia kwamba najiuliza sana maswali na anapoziona hizi mambo huyu bebi wake ambaye yeye mwenyewe alimsema, anakuwa anajisikiaje anapokuwa anaonana na hizi clip hapa. Kuna namna ambavyo zina uzito wake. Najiuliza mimi ndo jamaa hapa anakuwa na feel vipi pia. And of course yeye ni mtu wa kudeka sana. Abraham mwenyewe Sepetu ni mtu wa kudeka deka sana. Hata ukimtizama kwenye clip utaona namna ambavyo Yeah, anapenda kudeka. Niliona pia clip moja juzi hapa akiwa na Ebitoke anamshika mashavu hivi na nini. Nikaona madam yuko na hii tabia ya kudekadeka na vitu kama hizo hapo. Though pia mimi nimependa namna ambayo amemwachia mshikaji naye ajifeel fulani hivi, anajisikia mtu kukana Tanzania Sweetheart. Inawezekana ndio shemela mwenyewe huyu hapa, but bado hatujafahamu kama ni yeye. Pia najua tutaambiwa, lakini nimependa pia wale ambao mmetoa maoni yenu juu ya hiki na kumshauri pia Tanzania Sweetheart TZA Sweetheart kwamba yatakapomkuta majambo basi apunguze zile kulalamika, cause hivi vitu ni kama ana entertain yeye pia, hata kama una ucheshi wako, lakini matatizo yakishakukuta basi kuna namna ambavyo huwezi kuyarudia. But maybe kama atakuwa ndo bro mwenyewe ambaye alituambia kwamba huyu ndo yule ambaye tuliambiwa anakuja ajaye siku za usoni, au vipi mwana wa Adamu? Mimi naitwa Sam, naitwa Hot Chamber.